Pacman Nassib Ramadhani, wengi kama wanavyokufahamu, tumetoka kwenye presi, tumeona umefika, lakini ndugu yako hatujamuona. Kimchezo hii inaleta taswira gani tukianzia hapo?
Cha kwanza napendaga sana kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na uongozi wangu wa Feiros. Umeniandaa vizuri kuelekea kwenye hii fight ambayo ya kisasi lazima kilipwe. Mimi kwa sababu nahitaji kulipa kisasi katika hii fight. Nashangaa ambaye mshindi wa mara ya kwanza yeye leo ameshindwa kuja, ina maana ni ishara ya uoga. Sasa mapema sana anaanza kuonyesha uoga. Ilitakiwa wote tufike na wote tuonekane. Nashangaa yeye leo kukosa kufika, sijajua sababu ni nini. Hasa kama leo anashindwa kufika kwenye siku ya tarehe 26 atafika kweli? Kashaanza uoga.
Bwana Nasibu, tukiacha hiyo ya uoga, mashabiki wa masumbwi, hata mimi sina ukongwe sana kwenye ngumi, ila wawe wanakufananisha na Pacman na yule mpinzani wako Ibrahim Class wanamfananisha kama Mayweather, wakimaanisha kwa panchi za yule kidogo ni heavy ukizitofautisha na zako. Safari hii Nasibu tutarajie kumuona kwenye namna ipi?
Aha, niwaambie tu Watanzania, niwaambie tu wapenda masumbwi kwamba Pacman sijawahi kupigwa mara mbili hapa Tanzania. Sijawahi kupigwa mara mbili kabisa. Namwambia kabisa jiandae sana. Kama akashindwa kujiandaa muda wote aliopewa, basi ujue hii mechi amekalia kuti kavu, muda wowote linaporomoka. Kwa hiyo sasa naambia wapenzi wa masumbwi, mashabiki zangu wote kwa ujumla, tukutane tarehe 26. Tarehe 26 kuna ngumi nzuri, kwa sababu mimi naingia kama mtumwa katika hii fight. Natafuta matokeo kiulazima, yani zidi ya Ibra. Ibra sidhani kama anatafuta ana hamu ya matokeo kama nilivyokuwa nayo mimi, sababu mimi nilishapoteza. Kwa hiyo naingia kama mtumwa kwenda kulazimisha matokeo ya ushindi.
Kwa kumalizia, mwaka jana fight ya mwisho ambayo ilipelekea yani kuonekana kwa mapambano ya kimataifa kupitia Azam TV ilikuwa kati yako wewe na Juma kama sijakosea, na hukufanya vizuri vile vile. Na safari hii tunafungua tena ile connection ya mabondia na Azam TV inafunguliwa na unapata tena kibarua kizito. Mashabiki zako unawaambia nini?
Mpaka sasa hivi walioangalia mazoezi yangu, walioangalia jinsi ninavyo train, mashabiki zangu, kwa sababu nilikuwa pamoja nao, niko gym, wanaamini kitu nitachoenda kukifanya, kwa sababu nimefanya bora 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 zidi ya yale yaliyo mapambano yote yaliyopita, kwa sababu Ibra ni mtu ambaye mwenye mdomo sana, anaongea sana. Kwa hiyo sasa kama Ibra anaongea sana, mimi nilikuwa natumia sana muda wangu mwingi sana kwenye mazoezi. Yeye nilikuwa namuona muda mwingi sana anatumia kwenye mambo ya mitandao. Kwa hiyo sasa namwambia kabisa amechelewa. Kama hajajiandaa muda wote alitegemea kama mitandao itamsaidia chochote, ujue basi ameumia. Mimi nilikuwa muda mwingi sana natumia katika mazoezi.
Shukran.